Kwa hiyo ndo nataka kunioa.
Nilikupa kinga na nilikwambia usivue, lakini wewe siku ile ile ukavunja masharti.
Lakini Suzi alitumia sura ya yule jini mwenzako. Sasa mimi ningejuaje kama ni Suzi?
Kuanzia sasa, kama nikikwambia kitu, hakikisha unakifanya. Unanisikia?
Sawa. Lakini mimi sitaki kufa, maana na familia inanitegemea sana.
Sitakuua. Nipe muda, nitajua nini cha kufanya. Unaweza ukaenda.
Amesemaje?
Amesema hawezi kunizuru.
Kwa hiyo na wewe umeamini?
Maana mimi sina option hapa.
Kipala, Kipala. Kumbuka yule ni ndugu yake. Ndugu ambaye anafanya kila namna ili mradi kuweza kumkomboa. Leo hii amepata fursa ya kumsaidia. Unadhani atafikiria mara mbili mara mbili kukuua?
Mimi nina imani Sandra hawezi kunizuru. Huenda akawa na plan B.
Je, kama hana plan B?
Hayo mambo mengine tumwachie Sandra mwenyewe. Ndio mwenye maamuzi. Nisindikize kwa kina Winnie.
Unajua unachukulia utani utani. Hapa tunaongelea kifo. Kipala. Kama vipi tutoroke? Hakuna haja ya kurudi nyumbani kuchukua hata mizigo. Kikubwa ni uhai tu hapa.
We mwenyewe unajua hatuwezi kumkimbia Sandra wala Suzi. Kokote pale tutakapoenda lazima watakuja kutukamata.
Acha ubishi baba. Hebu mfikirie mama yako, ndugu zako, alafu unabeti maisha yako.
Mimi nikwambie tu, kama imepangwa nitakufa leo, basi siwezi kukimbia hatima yangu. Na ikitokea nimekufa, basi naomba uilinde familia yangu.
Sitaki kusikia usia wako. Fanya juu chini, uwe mzima.
Winnie! Winnie, ni mimi Kipala. Winnie! Winnie!
Kipala, kwa ukimya huu unaoendelea, naona kabisa dhahiri shairi hakuna mtu. Ni bora tukaondoka tukarudi tena baadaye.
Mimi nina uhakika kabisa Winnie yupo ndani. Ila anahofia kutoka kwa sababu ya kile kilichotokea. Na anahisi katika akili yake na mawazo yake anaweza akaamini mimi na Suzi yote ni kitu kimoja. Winnie! Winnie! Winnie mama. Winnie! Winnie! Winnie!
Kaka, unaendelea kugonga mpaka saa ngapi? Mikono itaota sugu bure. Tuondoke baadaye tutarudi tena. Mbona unakuwa mbishi?
Basi sawa. Ngoja nigonge mara ya mwisho. Huenda akasikia. Winnie! Winnie! Winnie!
Winnie. Winnie.
Usijali, tuko hapa. Nini kimetokea? Mbona wapiga simu huku walia?
Kuna majini, sijui wachawi, na mbaya zaidi mmoja wao ni rafiki yangu Suzi.
Winnie, uko sawa kabisa au umekunywa pombe kidogo?
Hapana, huu ni ukweli mtupu.
Hebu tulia kwanza, tukae chini utueleze kinagaubaga.
Mimi sitakuua, ila nataka Sandra akuue kwa mikono yake.
Lakini Kipala si alikuwa mpenzi wako? Kwa nini unamfanyia hivi?
Ilikuwa zamani na sio sasa hivi. Rafiki wa adui yangu ni adui yangu, ila kwa kuwa tunajuana nitakupa plani B.
Ipi?
Haya maji yanaweza kumzuru Sandra hata kumuua. Tumia kumuua kabla yeye hajakuua. Ni rahisi tu, mmwagie hayo maji, hapo hapo nguvu zake zitaisha. Ila ukisita, Sandra ataweza kukuua. Naona umeshindwa kufanya maamuzi kati ya pacha wako au Kipala.
Binadamu huwa wanasema haraka haraka haina baraka. Siku bado haijaisha. Subiri na utajua maamuzi yangu ni yapi.
Na wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Tayari Kipala nimempa maji ya kina cha bahari, hivyo anaweza kukuzuru muda wowote ule.
Kipala hawezi kufanya hivyo. Namuamini.
Nataka nione uaminifu wenu unaishia wapi, kati yako au Kipala. Leo lazima mmoja wenu afe.
Hivi ni lini haya mambo yataisha? Mara Sandra, mara Suzi. Yaani nimechoka.
Hawa majini wanajua kutupelekea moto. Haki ya nani? Sio ajabu hizi zinaweza zikawa mbio zangu za mwisho.
Hivi wewe una akili sawa sawa? Wakati tayari ushapewa kiboko ya Sandra, una wasiwasi gani juu ya hilo?
Mimi nikwambie tu, imani yangu ipo kwa Sandra na sio Suzi. Na kama Sandra akiamua kunisaliti, basi poa tu, kuliko nimsaliti Sandra. Kumbe yeye pia alikuwa hana mpango wa kunisaliti mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshaanza kumpenda?
Hata akiwa shemeji yako, mimi naona hakuna ubaya hapa.
What?
Matumaini yako yanaenda kuisha, kwa sababu kati ya Sandra na yule mwanadamu ni lazima mmoja afe kati yao.
Sandra hawezi kukuacha ukashinda hii vita. Yeye anatumia akili, nguvu, kauli, na ndio maana alichaguliwa kuwa kiongozi wetu.
Mimi ndo kiongozi wenu. Kipala akimuua Sandra, mimi nitamuua Kipala, ili asitokee jini yoyote kutumia nyota yake.
Lazima Sandra atashinda.
Kesho ni siku ya mwezi kuandama. Unahisi nitaacha mipango yenu ifanikiwe? Sandra hawezi kupata nguvu za kuniua.
Suzi amenitokea na amenipa dawa ya kukuzuru.
Kwa hiyo wewe maamuzi yako ni yapi?
Umesema hautanisaliti, basi hata mimi pia sitakusaliti. Na hata ikitokea labda umeniua, basi naomba Abi usimzuru ili aisaidie familia yangu.
Asante kwa kuniamini. Na mimi nikuahidi nitakulinda mpaka mwisho.
Sio kwamba mimi sijui na sio kwamba mapenzi hayajui. Jini jini ananipenda sana mimi.
Watu wakikaribia kufa huwa wanakunja sura, ila mwenzangu unatabasamu hadi jino la mwisho. Sikuelewi.
Mimi nikwambie, siwezi kufa. Nitaishi miaka 1000 kama mavampire.
Kwanza ile dawa iko wapi?
I'm so sorry. I'm sorry. Nimemwaga chooni.
Mungu wangu, Kipala umefanya nini?
Punguza pressure bro. Cool down my man. Mimi nikwambie tu, maisha bora yenye furaha tele ndani yake. I'm coming soon.
Wini, hivi ni kweli umezamilia kuondoka?
Hata kama hii ni nyumba yangu, kwa kinachoendelea humu ndani siwezi kukaa, ni bora niondoke.
Kwa vile ulivyotusimulia, ni haki wewe kuondoka. Baada ya miezi kadhaa utarudi kuangalia mambo yanavyoendelea.
Hakuna aliyejua siri yangu akabahatika kuwa hai.
Suzi, naomba unisamehe.
Naona umekuja kushuhudia kifo chake.
Najua unatumia hasira za Suzi kucontrol mwili wake, lakini wewe ndio ulomuua mama yake na unataka kumuua rafiki yake. Suzi, toka katika huo mwili. Suzi, kama unanisikia huko ulipo, naomba utoke katika huo mwili. Toka katika hiyo nafsi. Suzi, toka!
Wini, kimbia! Wini, kimbia!